DJ Khaled na Burna Boy wameingia studio. Hizi ni video ambazo DJ Khaled amezishare leo kwenye akaunti yake ya Instagram. Akianza na hii hapa ambayo kama ambavyo unafahamu DJ Khaled ni mtu anayependa msosi. Kwa hiyo kabla ya kufanya kazi akawa ameweka hii hapa video ambayo anapakua lobster hapa, hatari kabisa, na akaandika katika caption, "Bless up Burna Boy, Nigeria, tell them to bring the lobsters out. Khaled x Burna Boy." Sasa sikiliza katika hii video DJ Khaled alichokuwa anakisema.
Tell them to bring out the lobster. Tell them to bring out. You see that? You see Burna? You see Burna Boy and Khaled? And that lobster? Some boy make tune. We gotta make global bumper clot tune, big tune. And some boy I make tune. You see that lobster? Don't play with that. Hold on. All right. My brother, please. Everybody. Now hand me some of that pasta too.
Baada ya msosi kazi zikaanza. Hii hapa ni picha ambayo ameshare, imeonyesha Burna Boy kwa amekaa katika kochi la studio pamoja na DJ Khaled kwa pembeni. Picha mbili ameziweka hapa, Burna akipiga sigara yake hapo, halafu katika caption Khaled akaandika ideas, akaweka emoji ya bulb is flowing, akaweka bendera ya Nigeria, Khaled and Burna Boy. Akaweka hizo emoji fire up dunia pamoja na hicho kialama we the best music. Watu kibao wamecomment hapa wakiwemo mastaa mbalimbali ambao wame appreciate ama wanakubali hiki ambacho kinaendelea. It's plenty, Burna is the greatest and hardest, no cap, kwamba ni mkubwa kwa sasa, hilo halina ubishi ama sio uongo. Akaja kuweka picha hii hapa ambayo inamuonyesha Burna Boy akiwa anaingiza vocal katika studio na producer yuko busy hapo katika mashine, alafu akaandika Burna did. Burna Boy akamtaga akaweka bendera ya Nigeria, alafu up pamoja na we the best. Watu vile vile mbalimbali kama unavyoona hapa wamecomment waki appreciate hiki ambacho kinaendelea hapa. Vibes zikaanza. Hii hapa ni video ambayo haina sauti ambayo wanaucheza huo wimbo waliourekodi. Katika caption DJ Khaled akaandika studio is on fire, Burna did, kaweka hizo emoji, DJ Khaled x Burna Boy, we the best music, I'm inspired, I will explain later, kwamba amehamasika, hilo ni jambo ambalo atatueleza baadaye. Watu mbalimbali ikiwemo Tamar Braxton, Abba Process pamoja na watu wengine wamecomment hapa kwa hili vibe ambao wanaliona katika hii hapa video. Vibes zinaendelea. Hii hapa ni video nyingine ambayo ameiweka katika caption akaandika stadium music, winners work with winners, DJ Khaled and Burna Boy, win with us or watch us win, everyone has a choice. Kaweka bendera ya Nigeria to the world. Kwa hiyo anachosema ni kwamba washindi wanafanya kazi na washindi, shinda na sisi ama angalia tukishinda, kila moja ana chaguo lake. Comments kutoka kwa watu mbalimbali hapa, congratulations Khaled, you have best artist in the world in your house, kwamba una msanii bora duniani sasa hivi katika nyumba, pamoja na comments za watu wengi sana ambao wamefurahi kuona hiki ambacho kinaendelea. Something is cooking. Naona kama wimbo ni noma kabisa huu. Khaled kama ambavyo unajua ni mzee wa kuhype, na hii amekuwa kihype sana hii collabo na Burna Boy. Akaja kuweka hii hapa ni video ya mwisho ama latest, najua ataweka zingine tena hapa wakicheza hiyo ngoma, na akaandika Nigeria did, akaweka hizo emoji, DJ Khaled x Burna Boy, with the best music, the home of the anthems, au sio? Watu mbalimbali hapa naona DJ Neptune anaandika Odugu Don Trabaye Khaled. DJ Khaled is really hyped about this collab though. Our African brother doing his country proud. Kiukweli hii ni kubwa sana. Mind you, DJ Khaled tangu aanze kufanya album zake, na almost album 10 sasa hivi, tangu aanze kufanya hizi album, DJ Khaled hajawahi kufanya na msanii based in Africa. Kwa hiyo Burna Boy anakuwa ni msanii wa kwanza mwenye makazi yake Afrika, ama anafanya kazi muziki Afrika, pamoja na kuwa anatua duniani kote, kuwahi kushirikishwa na DJ Khaled. Mara nyingi sana katika album za Khaled huwa anafanya na wasanii wa Marekani wakubwa, lakini anakuwa na wasanii wa Jamaica peke yake. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza hii inamuonesha akifanya kazi na Burna Boy, na hiyo inakata ule ubishi kwamba Burna Boy hakuna ubishi kwamba ni number one in Africa right now. Hakuna cha Wizkid hapa. Mambo kama haya yanaongea. Angalia stadiums ambazo anazijaza.
Na he is very aggressive. Hiki ni kitu ambacho hata Akon alisema kwamba this man is a beast, kwamba Burna Boy ni mnyama, anafanya kazi kwa bidii na anapendwa sana kwa sasa, na ndio maana ameweza kumshawishi Khaled. Na Khaled unaona ambavyo yuko excited na collab hii. Khaled anafanya kazi na wasanii wote unaowajua, Beyonce, Jay-Z, Nas, Kanye West, wote unaowajua sasa wa zamani, wote wanakuwa katika albamu yake. Sasa can you imagine ukubwa wa hiki na jinsi ambavyo yuko hyped na hiki ambacho Burna amempa katika kazi hii. Let's see kama Burna amesema chochote, kwa sababu unavyojua Nigerians bana ni wagumu kweli kushare vitu kama hivi. Let's see kwenye Insta story, kwenye feed ya kawaida hajashare. Well, so Burna hajashare chochote so far. Labda atakuja kushare baadaye, lakini ni kawaida yake huyu jamaa kutoshare share vitu kama hivi. But I'm sure kwa ukubwa wa hiki lazima Burna atashare something. Lakini hii ni kubwa sana, sio tu kwa Nigeria, ni kwa Afrika, kwa sababu wasanii wengi wa Afrika sasa milango imefunguliwa kushirikishwa na Khaled, kwa sababu Khaled ukubwa wake bana, kolabo hizi anazozifanya kila msanii hata wa Marekani huwa ana feel honored, anahisi kuheshimika kufanya kazi naye.